Tarehe 5 Disemba 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka kina mama kote nchini kupeana elimu juu ya umuhimu wa kuchunguzwa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na kuwataka watoto wa kike kuhudhuria vituo vya afya kupata chanjo ya maradhi hayo.
Kwa hivyo nawahimiza kina mama wote, miongoni mwenu wenyewe muhimizane, mtoe elimu inayofaa mnaoijua. Si lazima watoe Wizara ya Afya peke yao, kila mwanamke atakuwa ni mwelimishaji. Tumempa cheti punde hivi Mheshimiwa mgeni Hassan Juma kama balozi wetu. Sasa kazi ya ubalozi asiwe peke yake, balozi afanye kazi peke yake, balozi na wasaidizi wake. Mjitolee, maana kazi hii inataka kujitolea. Kila kazi italipwa, kazi nyingine ni kujitolea kwa manufaa yetu wenyewe. Maradhi haya hajulikani atampata nani, lakini kila mmoja, sababu virusi hivi havijulikani wala huvioni kwa macho, ndio hatari yenyewe nyingine hiyo. Kwa hivyo tujitahidi sana katika kuelimishana na kina mama waelimishwe, lakini kina mama wasione haya, wasione haya kina mama kujitokeza katika uchunguzi huu utakaofanywa. Haya yanafanywa kwa maslahi ya wenyewe kina mama. Tukiona aibu tutaharibu.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Mradi huo wa miaka 4 unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya pamoja na Kamisheni ya Afya na Uzazi wa Mpango kutoka jimbo la Jiangsu nchini China. Hafla hiyo imewashirikisha viongozi mbalimbali wa serikali, madaktari, wauguzi na wataalamu kutoka sekta ya afya, wawakilishi wa Kamisheni ya Afya na Mpango wa Uzazi kutoka Jiangsu pamoja na wadau wengine wa sekta ya afya nchini.
Lakini katika hali hii basi ni wachache tu miongoni mwa kina mama hawa wanaopata matibabu, si wote. Wengi wanasibiwa, wachache wanapata huduma. Huduma za matibabu haya ni nyingi, fedha zake ni nyingi sana. Lakini mbali na hayo, kwamba kuhusu utibabu wake na uchunguzi wake ambapo umekuwa una gharimu fedha nyingi, serikali yetu imeamua kwamba sasa tatizo hili tulishughulikie kwa nguvu zaidi ili tulifanikishe kina mama hawa wapate nafuu katika maisha yao.
Aidha, amesema mpango huo unakwenda sambamba na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuhakikisha huduma za afya zinaendelea na ustawi wa afya ya wanawake unaimarika kama ilivyohimizwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020.
来桑给巴尔举办儿科适宜技术培训班，为桑给巴尔 培养了以儿科方面的医 疗卫生人才，提高 了桑给巴 尔医 疗儿科医疗水平。
Mapema balozi mdogo wa China She Shao amesema China itaendeleza ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati yake na Zanzibar katika sekta ya afya, ambapo kwa nyakati tofauti imekuwa ikitoa msukumo katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya ya jamii, ujenzi wa miundombinu, upatikanaji wa vifaa pamoja na wataalamu.
近几年来，总商工作又建立了多个医疗技术中心，也推动了桑给巴 尔医疗卫生领域的 相关设备向前发展。
Naye Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed amesema ujio wa mradi huo utafanikisha azma ya serikali ya kuwa na wanawake imara na wenye afya njema.
Hii dunia ingekuwa bila ya wanawake wenye afya njema ingekuwaje? Hali ingekuwa mbaya sana. Wengi wenye matatizo ya vizazi tusingekuwepo hapa sasa, kwa sababu kusikuwa na wenye afya. Na hakika kama tutakusanya majibu haya, basi mengine yanaweza kututoa machozi. Tunafahamu kuwa wanawake ni wazazi, wanawake ndio walezi wa familia, wanawake ndio wauguzi wa wagonjwa majumbani na mengine mengi.
Kwa upande wake, naibu rais kutoka Nanjing Drum Tower Hospital amesema mradi wa uchunguzi wa shingo ya kizazi ni eneo jipya la ushirikiano katika sekta ya afya kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na jimbo la Jiangsu la nchini China.
宫颈癌是常 见的妇科 恶 性 肿瘤之一。国 际上将晚期宫 颈癌及由此所致 的死亡视为医 疗可及性 和健康公 平 性失效的指标。因。
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Asha Abdallah amepongeza uongozi wa Kamisheni ya Afya na Uzazi wa Mpango kutoka jimbo la Jiangsu nchini China kwa kuwa tayari katika utekelezaji wa mpango huo.
Mpango wa chanjo uliwalenga watoto wa kike wa umri wa miaka 9 hadi 14 tu. Watu wengi walikuwa wanauliza, je, Na hawa wanawake wa rika nyingine, serikali ina mpango gani wa kuwakinga dhidi ya maradhi haya yanayotishia afya na uhai wao? Hivyo mpango huu unatoa jibu ya hilo na ni dhahiri utaongeza nguvu kwa mpango wa chanjo uliotangulia kutekelezwa.
Uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi hufanyika kwa wanawake wenye umri wa kuanzia miaka 21 hadi 65, ambapo wastani wa wanawake 35,000 wanatarajiwa kuchunguzwa katika kipindi hicho na kupatiwa matibabu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.